Tulianza nayo kitambo ama?
Abayo.
Canab Abdiqafaar. Qafaar.
Runta magac.
Aabe runta. Canab Nuur.
Amuulize pia babake anaitwa nani?
Canab Nuur.
Amuulize, muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqa sanaa jirtaa?
Jina ya baba.
Meeqa sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Ah, ninkan ku qabaa.
20 sano. Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate.
Eh,
Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Anaitwa babake, babake anaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Hebu nisaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo birth.
Hooyaday.
Ah,
Baba anaitwa Nur.
Hooyada Nuur.
Hebu nipatie na hiyo ID.
hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Hooyada Saciido.
Eh,
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambaye ndiyo ID ya huyu suspect.
eh, eh,
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Muulize ako miaka ngapi?
eh.
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar meeqa sanaa jirtaa?
14 aan jiraa.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyo mzee?
Iskuul ma dhigata habar, kalaaskee dhigataa?
Tuition aan dhigtaa.
Ameleta msichana
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh,
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje?
eh.
Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar, ninkaan odayga intee iska hesheen?
Eh. Hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage, anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Muulize Mkenya, mama Mkenya.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar, guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Aye, ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama
Eh,
Hizo marriages ndizo tunatoka nazo hivyo hivyo.
grade 4.
eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue ndio
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu,
Tafadhali.
Na bado ana forge.
wanatuharibia dini sasa.
Aki nakwambia, naomba huyu mzee ashikwe apelekwe.
Wewe mzee, hebu karibia hapa. Hii kitu umefeki ama hujafeki?
Sawa.
Amefeki hiyo.
Umeforge ama hujaforge?
Yeye pia anaelewa Kisomali.
Hebu ongea na huyu mzee. Wewe nimekushikia simu, ongea.
Ah,
Me, I feel disgusted to talk to him. We mzee, maxaa kaa qaldan?
eh,
Adi nin weyn baaba tahe.
maxaa?
Maxaa gabadha maa lagugu daray mise adaa soo xoogay?
See u soo gabadha waa lagu daray, aniga wadada islaamka maraan unbaa u maree.
Intee hooyadeeda kugu dartay?
Haa, hooyadeedii aabbeeda raalli kaa igu dareen.
Ya. Asante, anasema huyu oh, amefanya harusi kama kawaida, baba yake na mamake wanajua.
Sisi
Sasa sheria ijui hiyo?
Eh.
Wa 46 years dogo. 14.
Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin moota oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
Meeqaa sano qabtaa? Waa gabadh 17 sana ma gaarsiina gabadha, gabar yar waaye. Meeqa sano qabtaa gabadha?
Abti waa intaasay jirtaa ku dhahay, waraaqda qorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013 23da malena hadda 2 sanaan qabaa.
Warniyow nin weyn hata gabadha gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
May annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhaha iyagoo yar la guursado somaho.
Wax yar ma aha gabadha, gabar yar waaye gabadha cimrigaada maslaxintiina waa gabadhaada ma tahay gabadha adiga dhashaa uma tiini.
Ma waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Yes.
Hebu muulize kama wanaishi na yeye kama bwana na bibi wanalala mahali pamoja.
Sawa.
Mm.
Habaryar, ninkan kuma seexday? Hoostaada muu isticmaalay?
Haa.
Hoostaada wuu isticmaalay, wuu ku tagay sooma?
Haya. Sasa anasema
We mzee, we, lete huyu mtu hapa. Anadanganya.
Anasemaje?
Unaanza kutishia mtoto kwa macho ati ajua mjai lala na yeye na mtoto amesema umelala na yeye mzee.
Sasa nimeitishia aje?
Nyamaza wewe.
Eh?
Kuna mtoto nimeangalia.
Wewe si hujai lala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy.
Haulali na huyu msichana? Haulali?
Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
So utafute mama mwenye atakuwa anaenjoy, watu wajue wakipita hivi wanajua ni kitu mzuri.
Wewe, umelala na huyu msichana?
Mimi huyu msichana nimeoa.
Umeoa na hujaguza.
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na underage.
Unalala na under age, analia usiku mzima, watu ma watchman hapa wamecomplain.
Unafikiri
Tupe marriage certificate.
Leta marriage certificate. Tulete marriage certificate.
Kama hiyo karatasi ya dini.
Huyu hata mtoto labda hata ni mgonjwa.
Tupe.
Unaona mwanaume venye anakaa?
Make it clear.
Mzee, tuletee hiyo nini?
Uko na marriage certificate?
Tuletee hiyo marriage certificate ya serikali ama hiyo ya dini.
Au ile ya dini.
Eh, ilete hapa.
Iko wapi?
Leta.
Pita. Pita haraka. Ingia hivyo.
Wewe ndio ulete.
Ingia, ingia hivyo.
Nataka nini? Wacha alete hiyo.
But it's a forced marriage. You need to underline that.
Kila kitu ni force, mtoto anateseka.
Forced marriage. Underline that.
Ati hata ako na deni. Na anasema ako na deni. Eh? Sawa, wacha ni
Asaidiwe.
Kumbuka kumfunika uso.
Mfunike hiyo.
Ni Msomali.
Anaumia.
Na mtoto ameteseka, alali usiku mazaa anateseka. Juu jamaa ana nini? Analala na yeye akimtesa, mtoto analia usiku mzima. So niko hapa na timu yangu kina Shiko na Mama Boaz ambaye ndio huyu hapa kwa kesi ya alo ni aje? Eh.
Assalaamu calaykum.
Oo gabadhaada ma tahay gabadha adiga dhashaa uma tiini.
May, waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Diintee way diinta dhii gabadha 14 lagu guursadaa.
Waraaqda sharciga dhan baan haystaa soomo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanka ma telefonkii.
Geuza Kiswahili ndio tusikie.
Huyu anasema ati amepata sijui akiwa na miaka 17, hiyo miaka ambayo imeandikwa hapo si miaka yake.
Eh. Bana, huyu ni mtoto.
Na anasema ati dini ndio inamruhusu apate mtoto kwa hiyo miaka, na hiyo hakuna dini inakubali hiyo.
Sasa hiyo dini anataka kutudanganya.
Ni sheikh gani ameoa mtoto mdogo hivyo?
Cha muhimu ameoa mtoto.
Ameoa mtoto na huyo mzee anafaa kuwa ndani.
Huyu acha tupeleke Kasarani. Mko na gari ama tutembee hivyo tuvuke flyover? Itisha hapo taxi tutalipa. Huyu aende kotini kesho.
Mzee aende kotini akitaka, maana atatuharibia.
Haina shida, tapimwa tu.
Sasa wewe uko tu sawa, wewe hujafanya kosa.
Mimi kulingana ile kitu nimekuonesha yote, sheria ndio hiyo.
Hii karatasi ya kitabu hii mnaandikiana na mtu tu. Nani alisaini hapa?
Karatasi kitabu.
Hebu tusomee nini imeandikwa hapa.
Mimi hata sijui ni Kiarabu hii.
Aya, na umebeba kitu hujui kenye.
Sasa wewe hujui? Wewe kuna kitu yenye wote hujui.
Eh.
Watu hivi wamesema huyu mzee anafaa kushikwa.
Kiarabu si kuna watu Kuna watu wanajua kusoma.
Sasa wewe mzee, unaona hujafanya kosa lolote.
Mzee ni kichwa ngumu.
Ako na kiburi mtoto wa wenyewe, mtoto anateseka lakini
Kiburi huyu.
Mtoto anateseka, wewe unaona uko sawa?
Wewe ni mnyama.
Mnyama.
Wewe ni mnyama bana.
Unataka kufunza watu wengine majirani yako tabia mbaya,
Mtoto analia na wewe
Unataka kuonyesha hawa Wakenya wote
waanze kurepu watoto
majirani wako tabia mbaya.
wanatazama hapo
Uko Kenya na unataka kufunza watu tabia mbaya waanze kurepu watoto wetu
Uko Kenya na unafunza watu tabia
Wewe ni Mkenya.
wewe.
Wacha kurepu watoto wetu.
What kind of rubbish is that?
Kitambulisho ndio
Na hii mwili yake venye ni kubwa.
Hii mwili yote unalalia mtoto wa 14 years.
Na hiyo ngozi yako ni shida iko wapi?
Na anaongea vibaya.
Mshikie huyu mtoto aseme nimemshika. Huyu ni mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12. Huyu mtoto ameteswa. Tulipokea ripoti kwamba huyu mtoto usiku analia baraya kwa sababu anateswa na huyu mzee.
Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyu ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu, haya nimuite mnyama. So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa. Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdigafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu, vile imetengenezwa ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii.
Mtoto hapa alisema hiyo si jina ya babake.
Alafu mtoto amekataa majina ya babake, sio hayo. Huyu mzee huyu babu ametesa huyu mtoto. So tumerespond nikiwa na wenzangu hapa, tumerescue huyu mtoto na ashamweka mimba already. Hiyo ndio inauma sana. Baba wa 46 years amepea mimba mtoto wa 14 years ambaye anafaa kuwa mtoto wake, dota wake. Huyu mtoto anafaa kuwa shule kama watoto wengine, na yeye ndio huyu hapa, hata hana aibu. Anasema dini inamruhusu aoe hata mtoto wa miaka 9. Sijui mimi kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu oe mtoto wa miaka 9 alafu unatesa mtoto wa miaka 9. So tumeweza kurescue mtoto anateseka, anakaa kama mabusu, mtoto anafaa kuwa shule.